Kwa Watanzania ningeomba kitu kimoja. Tulipokuwa tunapigania uhuru, tulikuwa tunawaahidi wananchi wetu kwamba hivi kwa nini tutawaliwe na mtu mwingine? Tupate madaraka yetu na tujitawale wenyewe, tuendeshe nchi yetu kama tunavyotaka. Sasa lakini nia ya kupigania uhuru ilikuwa tupate uwezo wa sisi wa Tanzania kuamua yapi mambo yatatuletea maendeleo, na tukishaamua katika hayo tukazane kuyaonyesha na tuonyeshe ulimwengu kwamba tulipokuwa tunasema tukijitawala wenyewe hali itakuwa bora, tuonyeshe ubora huo. Kwa sasa hivi, kwa Tanzania wenzangu, nataka niseme kweli kwamba kwa hilo tumekwenda vizuri. Tangu tumepata uhuru, ukiangalia hali ya watu wetu hapo zamani na hali ya watu wetu leo, unaona kwamba serikali imepiga hatua. Ni lazima, na katika kila hali ya binadamu wako watakaosema nini kimefanyika, lakini na wasahihi wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa tumepiga hatua nzuri, na ukiangalia katika bara zima la Afrika kwamba chama cha CCM sasa hivi ni kimojawapo ya vyama ambavyo vina umri mkubwa katika ulimwengu, na hatua ambazo tumepiga, najua wengine watajaribu kusema nini ni hamna nini, lakini ukweli ni kwamba tumepiga hatua nzuri za kimaendeleo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia amani, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tuendelee kuilinda amani, umoja na mshikamano, kwa sababu hivi ndivyo vitazidi kutupaisha katika upande wa maendeleo.